Kila mzazi au mlezi ana ndoto moja kuu, yaani kuhakikisha watoto wake hawakosi malezi, hawakosi chakula, hawakosi ada, na watoto wake anakuwa anawalea katika misingi imara. Changamoto ni moja tu kubwa ya jinsi gani anaweza kupata kipato sahihi kwa ajili ya kuwasaidia watoto wake, kwa sababu tukiangalia mishahara haitoshi na mikopo sasa imekuwa sio suluhu tena. Tukiangalia watu wengi wamekuwa wakikopa alafu wanapoteza zile rasilimali ambazo walikuwa nazo mwanzo. Karibu katika Moyo wa Malezi, mahali ambapo tunajenga misingi ya kipato, misingi ya biashara ambazo mzazi anaweza akafanya bila kutumia hata shilingi moja ya mkopo. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi, kwa sababu tunashirikiana kukuletea maarifa kwa ajili ya ustawi wa familia na maisha bora kwa ajili ya kuwaneemesha watoto wetu ambao watakuwa na kesho nzuri. Usiache kushare, usiache kulike, usiache kucomment na kutuambia maoni yako. Kwa mawasiliano zaidi, ukitaka kupata hoja nyingi zaidi, kwa sababu hapa nitazungumzia hoja 4 tu kulingana na muda. Ukitaka kupata hoja zingine zaidi, unaweza ukanitumia ujumbe au ukanipigia kwa namba 0754579224. Karibu tuende tukaone ni biashara gani au ni jinsi gani unaweza kufanya biashara kwa mtaji mdogo bila kukopa hata shilingi. Karibu sana. Hoja ya kwanza, tathmini rasilimali ulizonazo badala ya mtaji. Naweza nikatoa mfano mmoja. Mama mmoja kuna siku alinifuata akaniambia, Muhere madam, Moyo wa Malezi, naomba uniambie, yani sina mtaji hata shilingi, lakini nataka kuanza biashara. Nikamuuliza, kwani mama wewe una nini hapo nyumbani? Akaniambia pale nyumbani mimi nina vyombo tu, nina chakula pia. Nikamwambia una hata nini ambacho unapenda wewe kufanya? Akasema napenda sana kupika vitumbua. Nikamwambia tayari una mtaji, tuanze. Nikamfundisha. Alikuwa na mchele ndani, alikuwa na kila kitu ndani, ana mchele, ana mafuta. Tukaanzia hapo, nikamwambia chukua mchele, kwenda mashineni. Kwanza osha mchele wako vizuri, peleka mashineni, saga, pata unga, tuanzie hapo. Akatengeneza vitumbua. Alipika vitafunwa mbele tu ya nyumba yake amekaa, anapika vile vitumbua, anapika vitumbua. Watu wanakuja, nifungie, nifungie. Ameanza saa 1, imefika saa 3, hana vitumbua, ana pesa. Kwa hiyo angalia ulichonacho, anza na hicho ambacho unacho. Usisubiri kupata mkopo au kupata pesa nyingi, hapana. Anza na ulichonacho. Jiulize wewe, je, una nini? Unataka uanze na nini? Hapo ndipo unaweza kuanza. Hiyo tayari ni biashara. Kile ulichonacho, hata kama ni nguo zako, nguo zako zimejaa ndani ndi wala hauvai. Chambua nguo, panga, funga kwenye robota, nenda toka nje, mwaga hapo nje. 2000 mbili, 3000 tatu, watu wanajaa pale wananunua nguo zinaisha, umepata pesa na unaanza biashara nyingine. Hoja ya pili, anza kidogo lakini fanya kwa ubora. Haina haja ya kuwa na duka kubwa ndio uonekane kwamba unafanya biashara. Yaani wewe unaweza ukaanza biashara kwa kitu tu kidogo. Unaanzia jikoni kwako, unaanzia nyumbani kwako. Mfano tuangalie, mwanaume labda hana kazi ya kufanya lakini ana ujuzi. Ana ujuzi hata wa kushona viatu. Ana uwezo wa kushona viatu vizuri na akatangaza hata kwenye magrupu ya WhatsApp. Nashona viatu kwa uzuri sana. Watu wana viatu nyumbani vimejaa hivi, vimekatika, hawana hata muda. Anatangaza kabisa kwamba uko wapi, ninaweza kuja kukushonea hapo hapo nyumbani kwako. Umetangaza kwenye magrupu. Unajua mara nyingi tunakuwa tuna hizi groups za WhatsApp, tunakuwa tuna hata status, lakini je, ni nini unakitangaza kule kwenye grupu zako za WhatsApp? Ni nini unatangaza kule kwenye status yako? Tuache sasa yale mazoea ya kwenda mahali unapiga picha, umejibinua, umeruka, umeonyesha watu upo kwenye hoteli, tuache hayo mazoea. Yaani anza kutumia mitandao ya kijamii vizuri. Utafanya kwa ubora ili mradi huduma yako iwe nzuri. Kama ni unashona kweli viatu, ushona vizuri. Kama umeamua labda unapika mihogo, unachemsha mihogo yako unatangaza kule. Pika vizuri. Fanya kitu ambacho ni kizuri, fanya kwa ubora. Kile kidogo ambacho ulichonacho katika mazingira yako, unaanza kidogo kidogo lakini kwa ubora. Anza kwa kuwatangazia majirani. Anza kwa pale ulipo kwanza, kidogo kidogo. Mwisho wa siku unajikuta umekuwa maarufu na unaweza ukafanya vizuri kabisa kuliko unavyodhani. Hoja ya nne, epuka mikopo ya haraka kwanza. Jenga kitu cha kuaminika.
Kuna mikopo jamani inawatesa watu sana, inawatesa watu sana. Sijui mikopo ya kausha damu. Yaani mtu anakukopesha 100,000, anataka 170,000. Yaani hapo ukija kupiga hesabu maana yake alikukopesha tu 30,000. Na yeye anataka 170,000, amekupa 100,000. Hiyo ni mikopo ambayo inawatesa watu, inawaingiza kwenye madeni ambayo hayaishi, inawapa msongo wa mawazo. Hebu jenga kitu taratibu, jenga kitu kidogo kidogo, anza kidogo kidogo, wewe tengeneza biashara yako, mfumo wako pole pole, na watu watakujua. Watu wakisha kujua kwamba unauza nini, yani ni rahisi kuchukua vitu kutoka kwako. Kwa mfano mimi watu wananijua, Muhere Madam, ninatengeneza vitu vya urembo na pia ninatengeneza vitu vya usafi wa ndani. Watu wanajua, kama watu wanajua wananipigia tu simu, ninatengeneza vitu napeleka. Natengeneza kidogo kidogo lakini kwa ubora wa hali ya juu. Epuka mikopo ya haraka. Mikopo inaumiza, mikopo yani inakupotezea. Yaani unaweza ukakuta ulikuwa una vitu vyako, unajikuta umeingia kwenye mikopo umepoteza hata vile ulivyokuwa navyo. Yaani ni ile wewe unacho kidogo, yule ambaye anacho kikubwa anakunyang'anya hata kile kidogo cha kwako ulichonacho. Kwa hiyo epuka, epuka, epuka mikopo ya haraka kwa sababu inaua uchumi wako bila wewe kutambua. Hoja ya nne, na hii ni hoja ya msingi sana, tumia mtandao wa watu ulionao. Kila mzazi au mlezi au mtazamaji wangu unao watu. Una wazazi, una ndugu, una marafiki, una majirani. Tumia hao watu kupata pesa. Usiwatumie hao watu kwa mambo ambayo yani sio ya msingi. Watumie hao watu kupata pesa. Na nasisitiza kurudia kwamba unaweza ukawatumia hao watu, ukawatumia kwa kupitia mitandao ya kijamii au ukawaona ana kwa ana. Unapiga simu, halo, habari nzuri. Hivi unajua siku hizi mimi ninatengeneza sabuni nzuri sana za mti. Unajua kwamba mimi ninatengeneza mafuta mazuri sana na lotion ya kupaka. Na unakuwa vile vitu unavyowaambia wale majirani, ndugu, marafiki, nini, unakuwa unafanya kwa ubora zaidi. Mfano mimi mwenyewe hapa nilipo, nitajitolea mfano. Mimi ninatengeneza mafuta, lotion, perfume, glycerin, natengeneza vitu vingi vya kujipaka, bidhaa za usafi, bidhaa za urembo. Ninatangaza kwenye mitandao ya kijamii, napata wateja kutoka sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali. Watu hata siwajui kabisa, tunaongea tu kwenye simu. Ninakuwa nimesha posti kitu changu amekiona. Tunaongea naye, tunakubaliana kila kitu, ninamtumia. Ili mradi kwenye hii sekta uwe tu mwaminifu. Hakikisha unakuwa mwaminifu. Mtu amekutumia pesa yake, mtumie mzigo wake. Natengeneza vitu ambavyo kweli. Mimi nazungumzia labda masuala ya ngozi. Mtu akiona tu ngozi yangu, mimi ni mweusi, lakini ngozi yangu very soft. Mtu anapenda, anaona kabisa kwamba hiki kitu huyu anachotuambia ni cha kweli. Na anapoenda kutumia kweli, kama ni mafuta, kama ni lotion, inakuwa ni ya uhakika, inatatua lile tatizo. Yaani kuwa mtatuzi wa watu kwenye matatizo ya watu, utapata pesa. Hoja ya tano, jifunze kila siku na utafanikiwa. Jifunze kwa waliofanikiwa. Hichi kitu huwa nawaambia watu, hiki kitu nawaambia watu mara nyingi sana. Yaani watu waliofanikiwa wafanye marafiki zako, jifunze kutoka kwao. Usiogope kuanguka. Ukianguka leo, kesho nyanyuka. Umeanguka mara moja, nyanyuka, mara ya pili, nyanyuka. Mwisho wa siku utaingia kwenye ushindi. Usiogope kuanguka. Katika biashara usiogope kabisa kuanguka, utanyanyuka tena. Hiyo imani jiwekee kwamba nimeanguka lakini nitanyanyuka tena. Jifunze kwa walioshinda. Jifunze kitu unakipenda, mwangalie mtu anayekifanya hicho kitu. Jifunze kutoka kwake, hata kama ni kwa gharama kidogo, kubali kutoa gharama na ujifunze. Usikubali kukaa tu hivyo, usikubali kukaa mnyonge. Ninakutia moyo nikiamini kwamba wewe unaweza, wewe una nguvu, wewe ni mtu wa thamani sana, wewe ni mtu ambaye unaweza ukalea familia na unaweza ukajenga watoto ambao wana misingi imara. Kama mzazi, unalea si watoto tu, bali unalea pia ndoto yako. Ili ndoto yako iweze kuwa kweli, ni lazima uanze na kidogo. Anza kuwa mjasiriamali mdogo mdogo, mwisho wa siku utakuwa mjasiriamali mkubwa kabisa, unayeenda China, unayeenda Dubai, unayeenda wapi. Lakini anza kwanza kwa kidogo kidogo, lakini ukitazama ndoto yako. Bila shaka umejifunza kitu kipya siku ya leo. Kama unasumbuka kwenye biashara na unawaza uanze vipi, hauna mtaji, hebu comment hapo kwenye comment section ili tuweze kujadiliana kwa pamoja ni kwa namna gani tunaweza kusaidiana ili kuhakikisha kwamba tunajenga jamii iliyo bora kwa kuwa na kipato.
Asante kwa kutazama video yetu hii. Asante kwa kuwa mmoja wa familia ya Moyo wa Malezi. Bila shaka umejifunza kitu kipya siku ya leo. Usiache kushare kwa marafiki zako, usiache kusubscribe na pia usiache kucomment. Wewe ni mtu wa thamani sana kwetu. Mimi ninakutia moyo nikiamini kwamba unaweza. Bila shaka unaweza. Jiambie kwenye moyo wako kwamba ninaweza. Jiambie tena, ninaweza. Vuta pumzi, jiambie kwamba ninaweza. Na Mungu ataenda kufanya tofauti na unavyowaza. Mungu atakubariki sana. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata. Asante.